Neno Titanic linatokana na neno la Kigiriki Titans, miungu mikubwa ya kale waliojulikana kwa nguvu zao kubwa, kiburi chao na baadaye kuangamizwa kwao na miungu wapya waliojulikana kama Olympians. Wabunifu wa meli hii walidhani wamefika kilele cha teknolojia na kuita Titanic, wakimaanisha isiyoweza kushindwa na isiyoweza kuzama. Ilifika hadi hatua wakatamka kwa majivuno kuwa hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha meli hii. Lakini historia inajua pale mwanadamu anapodhani yuko juu zaidi ya nguvu ya Mwenyezi Mungu au nguvu za asili, anguko lake 100% linakuwa ni la uhakika. Na sasa angalia ishara hii, meli kubwa zaidi duniani inayowakilisha kiburi, utajiri na tabaka la juu inazama. Lakini ni nani anabaki? Rose ambaye alimfuata Jack, aliyeishi maisha ya unyenyekevu, uhuru na upendo wa kweli. Meli ilizama, lakini Rose alizaliwa upya. Aliacha jina lake akarudi kutumia jina la Jack. Hiyo ni ishara ya kuachana na utambulisho wa matajiri wa Titans na kuchagua maisha huru yenye maana ya kweli. Kwa hivyo, Titanic si jina la meli, bali ni onyo. Onyo kwa mwanadamu asiyekuwa na heshima kwa uumbaji wake Mwenyezi Mungu na kwenye nguvu ya asili na maumbile kwa ujumla. Onyo kwa jamii yenye kiburi na mgawanyiko wa matabaka. Na hadithi ya Rose na Jack si tu hadithi ya mapenzi, ni hadithi ya kupambana na mifumo iliyowekwa kuzuia watu kuwa huru. Ndiyo maana mwisho wa hadithi hii Jack anazama, lakini kumbuka maneno yake aliyokuwa akiyatamka: "You must promise me you'll survive, that you won't give up." Hiyo ilikuwa ahadi ya kuishi maisha huru, huru kama bahari ilivyokuwa huru kutoka kwenye meli ya Titans. Na hii ni sehemu ndogo tu ya siri za filamu hii kubwa duniani. Wengi huiona Titanic kama hadithi ya kuzama kwa meli. Sisi tumeonyesha kuwa ni hadithi ya kuanguka kwa kiburi cha binadamu na ushindi wa roho huru. Kama umependa, fuatilia Movie Secret by Us kwa uchambuzi zaidi wa filamu unazozipenda. Usisahau kutufollow na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii Movie Secrets by Us, kwa sababu hapa hatutazami sinema, tunatazama maisha halisi.